Ni siku ya Jumatano ya Majivu ambapo Kanisa Katoliki pote ulimwenguni limeadhimisha ibada hiyo ikiwa ni kipindi maalum cha kuingia katika mfungo mtakatifu wa Kwaresma. Tendo maalum la kujipaka majivu ni ishara inayofundisha kwamba mwanadamu asili yake ni mavumbi na atarudi kuwa mavumbi. Ambapo misa hiyo takatifu imesomwa katika kigango cha Mtakatifu Agostino Nyachenda kilichopo parokia ya Makere, Jimbo Katoliki la Kigoma, na Baba Padre ALBERT LUTUMULA, paroko wa parokia ya Makere. Waumini wakiongozwa na masomo yaliyosomwa wameweza kutafakarishwa kuwa lalueni mioyo yenu na wala sio mavazi yenu. Pia katika mfungo huo mtakatifu wa Kwaresima aliwataka waumini wajiepushe na vitendo vyovyote vile vya kushabikia kazi za mwovu Shetani. Ebu endelea kusikiliza tafakari hii mwanzo mpaka mwisho.
Leo kwamba tunatakiwa tutafakari juu ya kifo chetu, kwamba tujue ipo siku moja tutakufa na Mwenyezi Mungu atatuita pasi sisi kujua ni lini, na hivi tunatakiwa kuendelea kufanya yale yanayompendeza. Katika masomo yetu tukianza na somo la tatu, Bwana wetu Yesu Kristo anatupa mambo matatu ambayo kimsingi yanatakiwa tufundishe na yaendelee kutuelekeza kipindi hiki cha Kwaresma na hasa leo tunapoanza. Na hivi tutakuwa tunayasikia mara kwa mara juu ya kusali, juu ya kufunga, juu ya kuomba toba, lakini na juu ya kutoa sadaka, kujitoa kwa ajili ya Mungu, kujitoa kwa ajili ya wale ambao hawajiwezi. Na hivi tukishika hayo matatu kama sio manne, tutakuwa tunaishi Ukristo wetu. Tutakuwa tunaishi Ukristo wetu. Na katika kuishi huko hatutakiwi kuyafanya ili watu watuone, au hatutakiwi kuyafanya ili kujionesha kwa watu. Na hivi tunatakiwa kuyafanya yatoke ndani kabisa ya mioyo yetu. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema, ingia chumbani mwako, funga mlango, usali. Usali, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa unaenda kusali afu sala zako hazijibiwi, ni kwa sababu hufuati masharti ya sala. Oh, ninaomba mchumba, hupati ng'o. Oh, ninaomba mume, hupati mwanangu. Kwa sababu hatujui jinsi ya kusali. Imani katika msalaba. Tunaalikwa kusali, kusali. Lakini kusali lazima kuendane na kufanya matendo yaliyo mema. Kutenda matendo yaliyo mema. Hata usalije ukeshe, hata ukisema kwamba leo humu kuwe na feni, yani ile joto ambalo liko humu, feni zinakuwepo, lakini matendo yako, maisha yako ni ya dhambi, ni sawa tu na debe ambalo linatika. Ni sawa na debe tu, au ni sawa na makapi ambayo yanapeperushwa na upepo. Tuweke sala zetu kwa Mwenyezi Mungu, lakini sala hizo ambazo tunazisali ziweze kutubadilisha na hatimaye tuweze kuwa na maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini maisha ya ushirikiano na mshikamano na wenzetu. Na hivi tunaalikwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Kumrudia nani? Kama tumekosea, tunatakiwa kujirekebisha kwa kufunga, kwa kuomba toba na kwa kutenda yaliyo mema. Na si mnajua kwamba ukifanya dhambi lazima ulipie, si ndio? Ukifanya dhambi lazima ufanye malipizi. Ingekuwa ni zamani ambapo ukifanya dhambi, mfano dhambi ya uzinzi, unakuja kanisani unaanza kusema, jamani, naomba mbabalile. Ingekuwaje saa hizi? Na malipizi yake unasimama pale mbele ya mlango wa kanisa, tunajua kwamba huyu amefanya dhambi fulani.
Malipizi yake ni kwenda kupalilia makaburi. Huko kuna makaburi.
Ndio.
Sasa hivi unaambiwa tu sijui ukafanye hiki, ukafanye hiki, ukafanye hiki. Zamani ilikuwa ni hadharani, inajulikana huyu ni mdhambi, basi anatakiwa afanye malipizi hayo ili dhambi zake ziweze kuondolewa. Na hivi katika hali yetu hiyo ya makosa makosa, hali yetu ya dhambi dhambi, kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunaanza leo, tunaalikwa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote, na sio kama moyo nusu, moyo wote. Kwa hiyo kama tuna dhambi, kipindi hiki ndicho kipindi cha kuungama. Na kama tumefanya dhambi ya kukengeuka, tunatakiwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Kumrudia Mwenyezi Mungu. Na yeye anatuita kama ambavyo tumeimba katika wimbo wa katikati, uturehemu e Bwana kwa kuwa tumetenda dhambi. Turudie maneno, uturehemu e Bwana kwa kuwa tumetenda dhambi. Ni nani hana dhambi? Asimame miguu juu. Hayupo, wote tuna dhambi, sio? Ni muda sasa wa kurekebisha maisha yetu. Kuna watu wana dhambi za uchonganishi, kuna watu wana dhambi sijui za nini, kuna zile zinazoonekana na zisizoonekana, lakini zote ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo wapendwa, kwa kipindi hiki ambacho tumepewa na Mama Kanisa, iwe tofauti na miaka iliyopita. Tunuie kuacha dhambi, tunuie kusali, tunuie kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na watu wake ambao hawajiwezi, lakini tunuie kufunga. Na mantiki ya kufunga ni kwamba tunafunga kitu ambacho tunakipenda, tunafunga kitu ambacho ni chakula cha mwili kinatutia nguvu, ambacho ni kizuri kimsingi, lakini tunafunga kula ili tuweze kutiisha miili yetu, tuweze kufunga kutenda dhambi. Yaani kama umeweza kufunga kuacha kula chakula, yaani umeacha chakula ukasema wewe ugali sikuli, wewe ndizi sikuli, kwa nguvu hiyo hiyo uitumie kusema wewe dhambi sikufanyi. Ndiyo maana yake. Sio unafunga kesho tunakuta umedumbukia tena mle mle. Kristo tumaini letu. Ni kweli Kristo ni tumaini lako? Bado wengine hapa naona macho yenu tumaini lake ni kamchape. Wapendwa katika Kristo, turudi katika misingi ya imani yetu. Tunajua na tunakiri katika kanuni ya imani kuna Mungu mmoja, nafsi ngapi? Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tunasema nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanao pekee. Lakini huku ndani tunasema nasadiki kwa kamchape. Mungu atuhurumie sana wapendwa. Yaani kwa hapa tumeshakosea, na ndio muda sasa wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu tuseme, Mungu unihurumie kwa kuwa nimetenda dhambi. Ndio muda huu sasa. Haya, wale ambao mlishatoa buku 5 kwa ajili ya kamchape, nyosheni mikono. Simnyoshe sasa, mnagoma. Wale ambao mlikuwa mnashangilia mnasema kamchape aje, nyosheni mikono. Ni wote. Imani katika msalaba. Sasa kuanzia leo, kuna ujumbe utakuja, yeyote ambaye kuanzia leo atashiriki kwenye kuwaita hao majambazi kama sio wanyang'anyi katika nyumba zetu, atakuwa amejifungia masakramenti, na akifa hatutamzika, watamzika wenyewe. Barua itakuja, mafundisho ya kanisa yatakuja kwamba kuanzia sasa yule ambaye atashirikiana na hao wezi majambazi ambao wanatuomba pesa, wanatuchonganisha, atakuwa amekengeuka mafundisho ya kanisa Katoliki, na hivi atakuwa amejitenga mwenyewe.
Na hivi ninawaambia kuanzia leo, kama uliyafanya iwe mwanzo na mwisho, uanze maisha mapya yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Na atakaye kuja nyuma yangu kufundisha mengine, huyo ni mwizi na mnyang'anyi.